Kutokana na ukame na njaa inayozidi kukithiri katika kaunti ya Turkana na kuathiri zaidi ya watu 800,000, serikali ya kaunti ya Turkana imenunua magunia zaidi ya 36,000 ya chakula ili kuwasambazia wakazi wanaoishi mashinani.
Cheboit Emmanuel anatuarifu zaidi.
Vyakula hivi vimehifadhiwa katika ghala la kitaifa la mazao na nafaka NCPB mjini Lodwar na vinajumuisha magunia 10,000 ya maharagwe, mitungi 10,000 za lita 20 za mafuta ya kupikia na magunia 36,000 ya kilo 50 ya mahindi.
For cereals, which is maize, the household will get 10 kilos. And for cereal, pulses, which is beans, they will get around 4 kilos.
Ukame huu umesababishwa na ukosefu wa mvua ambayo imekosa kunyesha katika kaunti ya Turkana kwa muda wa zaidi ya miezi 10. Kuanzia Januari mwaka uliopita hadi sasa, mvua ilinyesha Turkana mara tatu tu, jambo ambalo limesababisha kukauka kwa nyasi ya mifugo na vyanzo vya maji. Akizindua rasmi kusafirishwa kwa vyakula hivi hadi mashinani, waziri wa mipango ya dharura wa Turkana Charles Lokioto amesema wamezipa kipaumbele wadi za Lobokat, Kibish, Lapur na Kalale, Kairis na Nanam kwa kuwa zimeathirika na njaa kupita kiasi. Lokioto aidha amesema kati ya watu milioni 1.2 wanaoishi Turkana, watu 800,000 hawana chakula. Peter Lotetero, naibu gavana Turkana, ameomba wahisani wajitokeze kusaidia Turkana kwa vyakula.
I want to appeal to the national government as well to put support into this.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen.